Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, ya bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako wa kubonyeza kitufe kinachosomeka kama subscribe kilichopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umeendelea kujihakikishia kupata taarifa zetu, lakini bila kusahau kutani on notification ambayo itatokea baada ya kusubscribe, na hiyo itakuwa ikikuletea taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. E bwana, swala kubwa ni kuhusiana na Abdul Nasibu Diamond Platnumz ambaye ameona isiwe kesi zaidi na kufikisha shauri lake mahakamani. Unajua ni kwa nini au ni nini kisa chote cha hilo swala? Kama una kumbukumbu vizuri, unaweza ukawa unakumbuka ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram ambapo mmoja ya watangazaji wa kipindi cha Araza Law cha usiku ambapo kinafanyika katika Clouds Media, mimi naweza nikasema kwamba Diva the Boss alikuwa akitoa malalamiko mengi au akitoa vijembe na matusi na kejeli kuhusiana na msanii huyo Abdul Nasibu ambaye amekuwa akifanya vyema kabisa katika masuala yake ya muziki. Lakini mimi naweza nikajiuliza kwa nini Diva the Boss aliamua kutumia muda mwingi zaidi kumnanga Abdul Nasibu kwa kile ambacho yeye hatuelewi kwa nini alifanya hivyo, ikiwa kwamba kituo hicho cha redio hakina uwezo wa kuendelea kupiga kazi za Abdul Nasibu au kufanya kazi yoyote ile ambayo imefanywa na Abdul Nasibu. Naweza nikakutolea mfano kwenye ngoma ile ambayo ameimba Harmonize ya Uno, kuna sehemu anasema kwamba uno la chibu chibu, lakini ikiwa inapigwa ndani ya Clouds pale, sehemu hiyo basi hupigwa uno la halafu inamutiwa na hivyo ya neno chibu halitamkwi. Lakini Diva ameendelea kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinamkwaza mtu mwingine. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tunapaswa kuwa makini, kila ambacho unakifanya lazima ujiulize, je, kina upande pande zote mbili zipo sawa? Kwa sababu unaweza kuwa unajiburudisha wewe, wakati mwingine unawakwaza. Kwa hivyo hilo swala tuliona kabisa Abdul Nasibu kuna kipindi alitoka na kuongea kwamba Diva anachomtafuta kipo, kwa sababu yeye ameamua kukaa kimya na Diva ameendelea kuongea. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Abdul Nasibu ameamua kwenda katika vyombo vya kisheria zaidi ili wakaweze kuona swala lao linaendaje. Naweza nikasema ni nukuu ambacho kinasomeka hapa: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, shauri la madai namba 44 ya mwaka 2020, Nasibu Abdul Juma aka Diamond Platnumz mdai, na huku mdaiwa akiwa ni Loveness Malinzi aka Diva. Mdaiwa huyo ndo mdaiwa. Kwa hiyo inasema hivi: kwa Loveness Malinzi, Dar es Salaam, kuitwa kwa shauri. Kwa kuwa mdai ameleta madai yake ambayo maelezo ya madai yameelezwa katika makala ya madai ambazo zitakuwa zikipatikana hapa mahakamani katika mahakama hii ya mkazi Kisutu. Kwa hiyo unahitajika kuhudhuria mahakamani hapa binafsi au kwa kuwa na mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 saa 7 mchana. Kwa hivyo endapo utashindwa kufanya hivyo, tutaamini kabisa kwamba umekaidi agizo hilo. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ikisomeka hiyo nakala ambayo imetolewa. Mimi naweza nikasema kwamba Abdul Nasibu kisasa ameonyesha kwamba ameendelea kukomaa kiakili na kuonesha msimamo wa masuala ambayo anayafanya. Huenda naweza nikasema kwamba hata management ambayo imekuwa ikimsimamia imekuwa ikionyesha ukomavu zaidi, kwa sababu Abdul Nasibu kwa sasa ni msanii mkubwa, hapaswi kutoka au kwenda katika mitandao mbalimbali na kuanza kujibishana na watu ambao hawana manufaa kiupande wake, kwa sababu Diva amekuwa akimnanga kila wakati. Kuna masuala mengine alikuwa akiyazungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kushindwa kutoa haki za watoto wake, kwamba hawezi kuhudumia watoto. Unahisi Diva yeye ni nani mpaka alizungumzia swala hilo? Kwa sababu hata kama huwezi kupiga nyimbo zake, wewe uzungumzie ni nani? Unapata wapi wakati wa kuzungumzia swala la mtu ambaye hamwezi kufanya naye kazi? Ni swali gumu zaidi ukijiuliza, kwa sababu Diva alikuwa akiingilia maswala ambayo hayamhusu yeye. Ameweza kuzana Abduli? Hapana. Au yeye ni msemaji wa Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady? Utakuja kugundua kwamba Maswala yote hayo Diva alikuwa ameyataka mwenyewe, lakini mwisho wa siku tarehe 26 ya mwezi wa 3 saa 7 mchana, mimi naweza nikasema ndani ya Matukio Online TV utapata kile kitu ambacho kimeendelea, kwa sababu tutakuletea hapa hapa ndani ya Matukio Online TV. Sehemu pekee ya wewe kupata habari zote ni Matukio Online TV. Baki nasi ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.